Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo za msiku.
Nzuri za huko.
Sangita, habari yako?
Salama.
Kwema.
Wewe?
Ah, mama nakuona upo.
Nipo mwanangu, karibu.
Ah, muda mrefu sana bwana.
Nipo.
Basi sawa, mimi nimekuja kuitikia wito leo.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana.
Nashukuru sana umekuja kwa wakati, maana nilikuwa nataka kutoka hapa. Sasa mwanangu, nimekuita hapa. Mke wako kaja hapa juzi. Analalamika sana. Umjali, umsikilizi, uko bize. Kinachokusababisha unakuwa bize ni nini? Na wewe mwanamke ambaye unajisema eti mmezaa naye, mnamsumbua mtoto wa watu. Kwa nini mnamsumbua? Eh? Wewe una uhakika gani kama ule ni mtoto wako? Eh?
Mama. Yani unajua kwamba mnachanganya maisha yangu mama. Kila siku yanakuja hili linakuja hili linakuja hili mama. Okay, mimi nilikuja kwako mara ya kwanza mama yangu. Nikakuomba mwanangu mimi aitwe jina lako wewe. Mama ulikataa. Unashobokea sana mtoto wa Sangita ambaye amezaa nje ya ndoa. Unasahau kwamba mimi ndo mtoto wa kiume hapa ndani. Mimi ndo ambaye nabeba ukoo mama.
Bora hata Sangita aliyezaa nje ya ndoa.
Kwa hiyo ni bora Sangita kuliko mimi mama, ambaye mimi yule ni mwanangu, lakini hautaki aitwe jina langu.
Karibu. Wewe naomba kabisa kwenye maongezi yako unitoe hata neno hilo. Mwanangu anakuhusu nini wewe? Umekuja na kwako fanya kwako, naomba unikome kwenye maongezi.
Sangita, kaa kimya nimekwambia.
Na siwezi kukaa kimya.
Kaa kimya.
Siwezi kukaa kimya, kwa nini nitaongea kwa sababu niko hapa nitaongea.
Sangita, kaa kimya nimesema. Mama, muonye mwanao. Sitaongea tena mara ya pili. Mama, hebu niambie ni kipi ambacho kinaendelea kwenye hii familia? Eh?
Naomba unisikilize, ukitaka kukifahamu, naomba kwanza nenda mkapime.
Tukapime.
Nenda kapime wewe na mke wako. Kishamaliza kupima, nifuate hapa.
Tunapima kitu gani mama wakati mimi tayari nina mtoto? Napima nini wakati kipimo tayari ninacho? Na mtoto tayari mimi. Eh?
Karimu, mimi ndio ninayejua ule sio mtoto wako. Mimi mzazi wako ndio ninayejua kwamba ule sio mtoto wako. Na ndio maana sitaki nitaje jina.
Mama.
Ninachokuambia sasa, mchukue mke wako muende mkapime. Kisha ukishamaliza kupima, njoo hapa.
Mama Karimu unanichanganya. Yaani mama
Mama zimekuwa nyingi, mama anakuta nikae kimya nini?
unanichanganya. Sangita, kaa kimya nimekwambia.
Naongea kwa sababu niko hapa na lazima nitaongea.
Karimu, naomba ukae hapa.
Wewe umeambiwa ukapime, hutaki kwenda kupima, ujiamini, nenda ukapime.
Kwa hamtaki kunisikiliza mimi, si ndio?
Okay mama.
La. Nadhani umenielewa.
Sawa, haina shida. Lakini kaa ukijua ya kwamba yule mtoto ni wa kwangu. Na mimi ndo mtoto wa kiume hapa.
Ni sawa.
Mimi ndo mwanao wa kwanza. Mimi ndo nitakayeendeleza huko. Kwa leo unapokuja kuniambia kwamba yule sio mtoto wangu, mama unakuwa unanichanganya. Pengine labda kuna kitu ambacho unanificha mama. Huenda kuna kitu kiko nyuma ya pazia ambacho mama unanificha. Mimi ni mwanao mama. Haya mambo yananiumiza, nashindwa kufanya mambo yangu, nashindwa kufanya kazi vizuri. Eh? Kwa nini mama mnakuwa mnanifanyia hivi? Yule mimi ni mtoto wangu mama, unaniambia sio mwanangu, unamaanisha nini? Kwamba kuna kitu basi kiko nyuma ambacho mimi sikifahamu. Ambacho Sangita nimekwambia kaa kimya.
Ukiona mama nitaongea, ukiona mama hataki kumpa mwanao jina, basi jiongeze. Je, kama hataki kuchanganywa na watoto ambao hawana akili timamu? Hapa jina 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 jina. Kaa.
Naomba uende mkapime na mke wako, nimeshamaliza kuongea.
Sawa, haina shida. Basi mimi ngoja niwaache niondoke zangu.
Ah.
Ah, tutaonana baadaye.
Msalimie wenzio.
Ah, sawa.
Ufike salama.
Achana na mimi bwana.
Kwenda.
Aya, kako wewe.
Na ataenda kupima.
Lazima akapime.
Bro King.
Ya.
Habari ndugu yangu.
Salama habari Breton.
Kwema.
Kama karibu.
Safi za siku.
Salama kabisa yani.
Naona maisha mazuri sasa hivi ofisi nini pesa na semeti.
Ah, tunamshukuru Mungu kuna mahali tunasogea kidogo yani.
Lakini ndugu yangu nimepoa leo. Sio kawaida yangu nikiwa nimekuja kwako.
Kwa nini?
Wewe mwenyewe unaona hivyo poa leo.
Yaani nimekuona kwa sijakuzoea namna hiyo.
Yaani nimepoa. Niko napita hapo chini napeleka gari yangu gereji hapo. Sasa nikakutana na shemeji yangu Rose. Yule nikapishana naye nikasimama, tukaanza kupiga story, tumeongea tumeongea, lakini kanigusia bana kuna tatizo nyumbani hapo umegombana. Imefikia mpaka tunataka kumpa talaka. Nikasema Bro Kim mnayemfahamu mimi nimeishi naye rafiki yangu. Nikasema ndio, nikasema okay, nikageuza hapo nikasema ngoja nifike ofisini kwake, maana sasa hivi bado muda mapema hajafunga. Ndio maana nimekuwa nimekukuta.
Je, haya yote yana ukweli au kuna nini?
Nusu ni kweli, nusu sio sahihi.
Nusu sio kweli, nusu sio sahihi. Yaani unataka kusema kwamba sijakuelewa?
Lile la ugomvi mimi na Rozi, hilo halipo. Sitakuwa ugomvi na Rozi na sintakuwa na ugomvi na Rozi. Hilo la talaka ni sahihi, nadhani ni mchakato tu wa mahakama ndio bado tunaongojea ili tufikie katika hitimisho hilo.
Hivi bro, brother Karim, wewe ni mkubwa kwangu umekuwa.
Yeah.
Hivi inatokea inakuwaje mtu unakuwa na ugomvi? Yaani unafikia hatua kwamba talaka, hamna ugomvi. Hivi yaani inatokea tokeaje? Maana ndo naisikia kwako mwanamke unampa talaka bila ugomvi, bila sababu yoyote ile ambayo kasema bana yule tumegombana 1 2 3. Kafanya hiki, imefikia hatua mpaka nimempa talaka au yeye anitaki.
Hapana, ni kwa mimi mdogo wangu, nyakati hizi sio nyakati lazima kugombana na mtu. Nyakati hizi unatakiwa uwe na uwezo mkubwa wa kufikiri na kuamua mambo. Mimi Rozi, kama nilivyotangulia kuambia tangu huko nyuma, ni mwanamke ambaye nimestruggle naye. Kuna mahala tumetoana na Rozi. Ndio maana ilipofika mahali sasa nikaona nimwache kwenye mazingira ambayo yeye niko salama, nimemwachia pesa, nimemwachia nyumba, nimemwachia magari. Na isitoshe ana anwani hapa mjini kwa sasa, anaweza kuendesha.
Hapana brother.
Na mimi kwa sasa nina maisha yanaendelea na sikutaka kumfunga. Anaweza kufikia mahala fulani akapata mwanaume wa kumuoa, nikataka awe huru, lakini na mimi pia niwe huru kuendelea shughuli zangu mwenyewe.
Lakini kumbuka watu wanasema mchumia juano vya kivulini.
Yeah.
Umesumbuka afu ulikuwa unafukuzwa kodi. Ulikuwa unavaa kanda mbili, sasa hivi mzee una drive, una pesa. Inakuwaje mwanamke ambaye ulikuwa kwenye maisha magumu upo naye, leo umepata pesa, umemwacha? Yaani sielewelewi kwa sababu tunasema nyuma mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke. Rose ndo amekufanya ukafanikiwa mpaka leo una pesa huko hivi. Kwa nini unamwacha?
Ni akili ndogo sana ya kufikiri itakayoona kwamba kinachoendelea kati ya mimi na Rose kwamba sio kitu sahihi, kwa sababu ukiona gari, ukiona barabara imelimwa inatembea na magari mazuri, ujue kuna bulldozer lilitumika kuitengenezea hiyo barabara, lakini mwisho wa siku bulldozer litafaa kutembea kwenye ile barabara, isipokuwa itahitajika magari mazuri kupita kwenye ile barabara. Na tunapokuwa tunazuia bulldozer kwenye barabara, si kwamba hatuitaki bulldozer, ila kwa wakati huo itakuwa si sehemu sahihi ya kupita. Ndio maana kwamba mimi kwa sasa, kwa kipindi hiki nilicho nacho, sio wakati sahihi wa kuwa na Rose, na ndio maana sitaka kumfanyia kitu chochote kibaya. Rose nimemwacha ana pesa, nimemwacha ana nyumba nzuri, nimemwacha ana jina hapa sasa hivi mjini.
Hapana, tulia kwanza, pesa haisaidii. Yule ni mke wako. Unasikia? Kwanza tusigombane, sisi hapa ni ndugu, unaona? Hebu cha kufanya, nitakuja nyumbani. Rose awepo na wewe uwepo, tuzungumze hayo maswala.
No.
Kwa sababu
Nisikize Baton. Sasa hivi sio muda wa mimi kukaa kusuluhisha kwa habari ya mwanamke. Kuna mambo mengi ya kujadili mimi na wewe, sio kwa habari ya mwanamke. Mwanamke hata maskini anaoa mtu yote aliyezaliwa na mwanamke ana uwezo wa kupata mwanamke au mwanaume.
hapana, tufanye hivi, mimi nitakuja nyumbani. Sikia, nitakuja nyumbani.
Ukija nyumbani kwa mambo mengine.
Yaani nitakuja tu nyumbani. Hapa tuongee mambo yetu, masuala ya biashara vipi lakini. Ule mzigo mnafikisha.
Sasa hiyo ndio habari ya kuongea Bwana Brighton. Tunamshukuru Mungu, mipango yetu inakwenda.
Ndio.
Na ndani muda sio mrefu mzigo utakuwa unafika bandarini.
Na anayepokea ni nani? Yule yule Mwarabu au ni mwingine?
Hapana, sasa hivi tuna kijana mzuri Mtanzania anafanya kazi vizuri kwa weledi mkubwa sana.
Okay.
Niambie rafiki yangu huko ulikokuwa unatambulishwa huko.
Yaani ni utambulisho ambao umeniumiza sana kwenye maisha yangu.
Umekuumizaje tena? Yaani kutambulishwa kwa hivyo na raha tena unasema umeumizwa.
Kwani hata nimetambulishwa?
Kumbe mko hapa.
Karibu. Tupo mama.
Habari za huko?
Nzuri, shikamoo.
Nzuri. Marahaba, jambo.
Sijambo.
Unaendeleaje huko?
Mimi naendelea vizuri.
Karibu.
Asante.
Hongera mwanangu.
Hongera nini mama?
Nasikia unaenda kutambulishwa kijijini.
Yaani unaonyesha huko ni mapito, ni kuumizana. Lakini yote tu ni heri kwa kweli.
Lakini umepiga hatua mwanangu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sio kama huyu Sindi. Yaani Sindi simuelewi kwa huu ukimya wake. Sioni mchumba, sioni mkulima hapa kwangu. Ndio kinachonishangaza.
Mama na wewe jamani, muda bado ukifika nitakwambia.
Haya, ngoja tusubiri huo muda utakapofika, lakini usije ukawa muda mbaya.
Sasa mama nataka nikuletee mzee.
Wakati wake bado.
Hapana mama. Ah, naona simu yangu inaita, samahani kidogo. Hello. Habari? Ni wewe tena? Umepata wapi namba yangu? Ninachokuomba, naomba usahau kuhusu mimi na wewe. Usahau kuhusu kuwa uliwahi kuwa na watoto na mimi. Mr. Godwin, achana na maisha yangu. Naomba ufute namba yangu. Watu wengine bwana. Wewe tena.
Mama, Mr. Godwin huyu nayemfahamu ni babangu mimi.
Yaani Cindy, hapo tu ndo unanishangaza mwanangu. Ukisikia simu tu ni baba yako. Nikwambie kitu? Baba yako hawezi kuwa Mr. Godwin na wala we huwezi kuwa mtoto wa Mr. Godwin kamwe. Sahau hilo.
Mama, mimi ni mtu mzima na akili zangu. Nimekusikia unamtaja Mr. Godwin, ndio maana nimekuuliza Mr. Godwin nayemfahamu mimi ni baba yangu?
Kwa kila Mr. Godwin ni babako. Hebu naomba tuachane na mambo ya Mr. Godwin, tuendelee tulichokuwa tunaongea hapa. Kwani vipi wewe na Mr. Godwin kwani?
Hamna kitu.
Cindy? Hello? Nakuja sasa hivi.
Yaani sitamani hata kusikia kwamba eti Mr. Godwin yule tunamfahamu sisi na leo mtaja mama, lakini tapoteza labda, lakini nahisi sio Mr. Godwin tunamfahamu sisi.
Labda nisitilie mashaka sana.
Maana Mr. Godwin ni wengi sana hapa. Sasa utafuta tuende kuwafikiria mambo mengine. Tutakuwa tunachanganya.
Hem, tuachane na hayo. Nipe story ambayo nilikuwa nayo, maana mama naye anatuchanganya hapa.
Yaani unaona mimi nina jipya. Yaani ujue mimi hadi yamenishuka. Yaani mimi yamenishuka, yamenishuka, yameshuka. Yaani ujue
Yamekushuka, umepatwa na nini sasa? Si ndio niambie.
yule podo ni mwanaume mbaya sana. Yaani kaujeruhi moyo wangu. Ujue kwamba kule kijijini ana mke na mtoto.
Wewe. Podo huyu mpole ana mke na mtoto.
Ana mke na mtoto kijijini.
Hadi ya.
Baada yake mimi mpaka nikaamua nikamwambia tuwailishe kutambulishwana. Nikamwambia tu niailishe kutambulishwa. Ni aibu gani mimi kwenye jamii itanichukuliaje mimi? Kibaya zaidi, yule mwanamke alinifuata na akaniambia kila kitu. Kila kitu akaniambia.
Yaani leo naamini kumbe wanaume yani kama vile wamezaliwa na mama mmoja.
Yaani ni mama mmoja ndio maana mimi.
Kumbe yule ni mpole kama Yesu.
Aya. Tena ana mtoto na ana mwanamke na alikuwa anaishi pale kwa dada, kwa wifi, ndio wifi yangu. Mimi nilikuwa kutambulishwa. Yaani tena amenishuka dada, amenishuka. Na mimi sijamchelewesha. Nimemwambia sitaki mahusiano na wewe na wala sinipigie simu. Na hata ofisini kwangu asikanyage na nyumbani kwangu pia asikanyage. Yaani dada simtaki tena yule. Mwanaume mshenzi yule.
Hayo umechukua maamuzi ya hasira au umefikiria? Maana sio kwa mapenzi yale, mnatembea mnaburutana kama makenge.
Dada, yani nimechukua uamuzi na uamuzi ndio umeshapita. Nimemtimua ofisini kwangu. Hana amna mimi. Nikamwambia niambie hicho kisa kwangu ni nini? Ana cha kuongea. Nikamwambia toka. Na ametoka.
Natamani ningekuwepo.
Ile mkaka amenitoka kabisa na sitaki, yani simtaki. Ndio hivyo ndugu yangu.
Jamani, mbona kafanya vitu vya ajabu sana yani.
Tena sio vidogo. Yaani sio vidogo. Basi angeniambia Adia, nina mtoto, na mwanamke wangu. At least hata mimi naenda huko najua nakutana na kitu kipi. Yule mdeti niachie podo wangu, niachie podo wangu.
Kwa kweli mimi siwawezi, maana kwangu mwenyewe yananishinda. Kama unavyojua na misukosuko yanifika hapa.
Kwa kweli wanaume wamezaliwa na mama mmoja. Hii nimesha, yani hiyo hicho ni kitu kabisa.
Pole yako.
Asante kwa kwetu.
Vipi kazini sasa hivi?
Kazini wateja ndio hivyo. Ya kama kawaida, si unajua tena hadi na ofisi zetu.
Au ndo ukanyagi unawaza kuachwa?
Na hata mimi naanza kuachwa. Yeah. Yaani nimeshafuta kwenye akili yangu na mahusiano yangu.
Mbona uko hivyo?
Hivi wewe kilichokutoa hapa na miguu yako unaenda kwa mjomba kutoa posa, una akili unajielewa? Eh? Hivi mbona sikuelewi wewe? Hivi unajielewa wewe mwanaume?
Misoji, hebu nisikilize. Ina maana ningekuwa sijielewi na sina akili, ningeenda kwa mjomba wako kutoa mahari na kujitambulisha ili nikuoe wewe.
Unatambua fika kabisa wewe unapodo mkoje, mimi napodo mkoje. Ya nini umefanya haya?
Hao ya podo mwachie podo, ishapita hayo mama, mbona unielewi? Bado uko na podo una maana?
Kwa nini hujanishirikisha hili jambo? Kwa nini hujanishirikisha?
Ni swala geni hilo pale nikushirikishe.
Au kwa kuwa Podo alikwambia kila kitu unanipa, matumizi yote unanipa, ndo unaamua yani unichukue sasa mazima?
Hayo ni maamuzi yako na ni mawazo yako, fikira zako.
Mimi sipo tayari kuolewa na wewe. Nakwambia hivi, sipo tayari kufuta hayo maamuzi uliyoamua. Mimi sipo tayari.
Misoji, hebu nisikilize. Hebu naomba nisikilize. Sina muda kwenda kutoka kwenye kijiji kwenda kijiji cha pili, tafuta msichana mwingine mwenye tabia nzuri, mrembo kama wewe. Nimekuona unanifaa mama, tuyajenge maisha.
Wanawake ni wengi hapa kijijini. Mimi sipo tayari. Wanawake ni wengi. Na nakwambia hivi, kachukua hela zako, mjomba hajatangua hata hiyo, hata mia. Mimi sipo tayari kuolewa na wewe. Mimi nakuheshimu kama shemeji na nitabaki kuheshimu kama shemeji.
Misoji, nisikilize. Katika wanawake uliosema wengi kijijini, wewe ni mmoja wapo. Au wengi mimi siwataki, nakutaka wewe. Kwa nini unielewi? Mjomba anakosa gani? Au mimi nakosa gani?
Mbona mnataka kuniua? Namaliza hili, naingia hili. Vipi wewe? Nafsi yangu mimi ishatulia baba, sitaki tena jambo lingine.
Sina lengo la kukuua.
Naomba basi mniache. Naomba uniache, naomba uairishe hayo mawazo. Sipo tayari. Mimi naondoka.
Misoji.
Yaani brother, kwa kweli mimi nashindwa kuelewa. Yaani mambo yanabadilika sana siku hizi. Yaani da. Hem, subiri nitakupigia kidogo maana nimeshafika nyumbani hapa. Ah. Sasa Kerbina, hem, naomba nikuulize kitu kimoja mke wangu. Wewe una matatizo gani? Yaani kipi ambacho kinakufanya wewe unakuwa sasa unaanza kunipanda mimi kichwani? Kwa nini mambo ya nyumbani unapeleka kwa mama?
Sijakusikia, rudia tena.
Kerbina, ina maana haunisikii au ni kiburi? Nakwambia hivi, wewe siku hizi unanipanda mimi kichwani. Kwa nini mambo ya nyumbani unapeleka kwa mama?
Nimechoka na kelele zako. Wewe ulikuwa unataka kamwambie nani? Yule ndio mama yako wewe.
Kerbina, hebu nisikilize kwa makini sawa. Ili jambo linanihusu mimi na wewe. Wewe ni mke wangu mimi. Umeshanielewa? Ni swala langu mimi na wewe. Kwa nini unatoa mambo ya nyumbani unapeleka kwa mama? Haya, okay, mama afanye nini?
Haijalishi. Haijalishi. Wewe kila siku nikikwambia neno lile lile hutaki kunisikiliza. Ungekuwa umenisikiliza yote haya yasingetokea. Nilienda kumwambia mama yako kwa sababu yeye ndo aliyekuzaa. Ulikuwa unataka nini nikamwambie nani? Wewe nikikwambia mimi nahitaji kupata mtoto hutaki. Nikikwambia twende tukapime tujue tatizo ni la nani, wewe hutaki. Kwa hiyo unataka nifanyeje?
Kerbina, nilishakwambia Kerbina, mimi siwezi kwenda kupima. Mimi ninaye mtoto tayari na ndo kipimo changu. Nenda kupima kitu gani? Hem, niambie kipi haswa ambacho unataka mimi nikapime ili nijue kwamba mimi nina tatizo au sina tatizo. Nina mtoto tayari. Kerbina, nisikilize. Nimekaa kwenye ndoa na wewe miaka 5 sasa. Miaka 5 sijapata mtoto na wewe. Lakini nina mtoto tayari na watu wote nje wanajua kwamba mimi nina mtoto. Sasa unataka sema twende tukapime. Tunapima kitu gani? Tunapima nini?
Mtoto. Hivi kusoma hujui, hata picha hujui kuona. Kama yule angekuwa ni mtoto wako, mbona mama yako anamtilia shaka? Hataki hata umuite jina lake.
Nimesema hivi. Nisikilize Kerbina.
Sasa mimi sitaki maneno mengi. Mimi ninachotaka humu ndani nipate tu ujauzito, mimi sitaki mambo mengine.
Kerbina, nimesema hivi, ile ni damu yangu mimi. Wewe ni mwanamke ambaye mimi ndo nimekuoa, nakufanyia kila kitu hapa ndani. Kipi unakosa? Nakupa kila kitu. Unaishi maisha mazuri. Lakini hujanipatia mtoto. Wewe ndo unatakiwa unizalie mimi mtoto.
Hivi hayo maisha mazuri unasema naishi, kuna mwanamke gani anayetaka kuishi maisha mazuri bila kupata mtoto humu ndani? Wewe unategemea mimi nataka nisumbuliwe kama mwanamke?
Nimesema kauli ni moja, nataka mtoto. Bam.
Mwanaume vipi anijui vizuri nini? Sasa humu ndani bila mimba humu ndani au bila kupata humu mtoto sitaweza kukubali. Kelele hazitoisha nakwambia. Wewe nenda tu ujifanye una kiburi.
Melissa, yaani Podo kanitia kidonda kikubwa sana kwenye moyo wangu. Ambapo ni mwanaume ambaye nilimpenda sana nikamthamini. Nikamthamini nikamleta nyumbani kwangu, tukaishi pamoja. Mpaka kipindi siku ile naenda kijijini nikachukua jukumu la kwenda kutambulishwa kwao. Yaani leo kumbe kijijini ana mtoto na ana mke.
Usiniambie dadangu.
Ana mtoto ana mke. Kwa hiyo mimi na kitu kimoja cha kukuambia. Sitaki kumuona tena nyumbani kwangu. Kumuona tena kwenye ofisi yangu. Yaani sitaki tena. Na iwe mwanzo na mwisho.
Utapokutana naye popote pale, kamwambia Adia amesema hakutaki na kwangu asije akakanyaga wala ofisini kwangu hapa.
Dadangu, mbona maamuzi magumu hivi?
Yaani sio maamuzi magumu. Yaani ndio hayo maamuzi ambayo mimi nimeyatoa.
Sikiliza nikwambia dadangu. Mbona chukua maamuzi magumu hivi? Tulia kwanza, jipe muda, alafu umpe hata muda yeye, umsikilize. Lakini wewe unavyosema tu eti hutaki kumuona, hutaki nini, hutaki kusikiliza chochote kweli? Mbona ghafla?
Maumivu ndio nayajua mimi ndani ya moyo wangu. Hivi kweli unaona mimi Podo ni wa kunishushia thamani mimi? Au jinsi nilivyompenda na kumheshimu na kumthamini kwa kwangu ndo ananichukulia poa tu kwamba si ndio? Yaani mimi nikawe mke wa pili, kwamba wa kwanza ni wa kijijini, wa pili mimi ni Adia. Hiyo inakuja kweli akilini? Mimi sio wa hivyo. Yaani mimi sio wa hivyo jinsi anavyonichukulia yeye. Ndio nataka nimwambie, yaani nataka nimfundishe kwamba jinsi alivyonikuta sio ndo mazingira yangu ya kila siku ya hivyo. Asinichukulie poa.
Okay, lakini sikiliza nikwambie kitu dadangu. Wewe toka nimekufahamu mimi mdogo wako, hauna ile tabia ya kuwa na wanaume wengi. Haujawahi kunitambulisha mpenzi wako yoyote yule tofauti na Podo. Sasa inakuwaje eti ghafla tu na wewe kweli unasema hutaki kumuona, hutaki mahusiano kweli?
Ndio maana Podo nilimpenda, nikamthamini, nikamweka kwenye moyo wangu, nikaishi naye nyumbani kwangu. Tofauti hamna mwanaume yoyote nilompenda tofauti na Podo. Alafu leo hii yeye ndo anakuja kuniumiza moyo wangu. Yaani nimesema hivi, simtaki. Yule mwanamke alinifuata mimi mwenyewe na akaniambia ukweli wote. Mimi pia ni mwanamke ambaye nina maumivu. Haiwezekani tunapendana na mimi kila kitu hapa anakuja kunidanganya. Ananiongopea mimi. Yaani mimi ndo nimeshamaliza. Yaani sina mjadala tena. Na sitaki msamaha wake.
Kwa dadangu, unataka kuniambia yule dada alikufuata?
Alinifuata na akaniambia kila kitu. Na akasema naomba uniachie Podo wangu. Kwa hiyo mimi simtaki, yani simtaki kabisa, simtaki. Yaani ndo nishamaliza hapo.
Nimeelewa.
Unaona shamba yangu jinsi inavyoshushwa. Mimi sio Adia wa mchezo mchezo, nadhani hata yeye anifahamu vizuri.
Kwani dadangu? Kwa hiyo yule binti amemuoa?
Sijui kama amemuoa, sijui amembebesha mimba, sijui ana familia, lakini ndio mahusiano yameshaisha hapo.
Hapo hapo. Kumbe haujui amemuoa au nini. Yaani wewe kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi, muite ukae naye chini uzungumze naye akwambie ukweli wote. Huenda labda alimzalisha tu au yule mtoto sio kaka anamsingizia, si unajua tena mabinti. Ukimuona mtu ukiwa na mahusiano naye, ukimuona karudi, kapendeza na mwanamke mzuri, ni lazima apapalike. Ukute labda hata ile mimba sio ya kwake, lakini kaona kakuona wewe dadangu ulivyo mzuri, mrembo, kavutiwa na wewe, yani kaona kwamba wewe ndo kamuona kwamba yule, yani yule mkaka. Yani amekuwa na maisha mazuri sana kukubeba, wewe kukubeba, kuenda kukutambulisha kule, no. Kuta labda hana mahusiano naye, labda ile mimba sio ya kwake, walikuwa wapenzi wa zamani, washaachana. Sasa unachotakiwa dadangu, nikushauri mimi kama mdogo wako. Muite, uzungumze naye, akueleze. Huenda labda mkaendeleza tena mahusiano yenu na mkawa vizuri, mkafunga ndoa, tukasherehekea.
Mimi yani nikishasema, nadhani wewe mwenyewe unanifahamu vizuri eh? Nikishasema nimesema. Yaani simtaki tena kwenye maisha yangu na wala sitaki tena kumuona. Naomba usiwe kitu kimoja na yule. Unataka mimi niolewe ndoa ya pili? Eh? Unajua moyo wangu jinsi gani ulivyoumia? Mimi nishamaliza. Melissa nishamaliza. Yaani nishamaliza, nishamtoa kwenye moyo wangu. Yaani nishamaliza. Simtaki tena hata kumuona kwenye ofisi yangu wala nyumbani kwangu.
Okay, nimekuelewa dadangu, nimekuelewa.
Ndio nimeshamaliza.
Basi usipaniki sasa.
Nimeshamaliza.
Okay, sawa. Nimekuelewa, mimi nitafikisha ujumbe. Poa.
Sawa, ndio popote pale utapoonana naye.
Kaa umfikirie lakini.
Haitaweza tokea.
Mimi nitafikisha ujumbe wake, si unajua tena mimi.
Sawa, unaenda nyumbani au?
Nataka nipite sehemu moja, alafu baadaye ndo niende nyumbani, siende sehemu.
Ah, poa. Ngoja mimi niendelee kuwepo ofisini hapa.
Okay, ngoja nikuache hapo ofisini kwako.
Ah.
Dada yake ana bora. Poa.
Ah, baadaye basi.
Uwe na siku njema basi dadangu.
Ah, poa.
Nimewaita hapa nikiwa na jambo moja la msingi. Nimeacha shughuli zangu huko, nimeamua kutenga muda kwa ajili ya jambo moja. Ni mazungumzo mafupi lakini yenye msingi sana na ambayo inabidi tuyachukulie maanani sana.
Sandra, una mahusiano gani na huyu?
Naam kaka. Ni boyfriend wangu.
Wow. Hongera kwa sababu sasa umenizidi mpaka mimi. Nikuulize kitu. Unatambua madhara na faida za kuingia kwenye mahusiano wakati unasoma?
Hapana.
Fahamu. Umeingia tu. Okay? Brother, nadhani umenisikia.
Bila shaka. Sikia, nimemsikia.
Labda tusiende mbali. Una mpango gani au maono gani na huyu mtoto?
Mimi maono nilionaye kwake hapo, akimaliza shule nituoane mimi na yeye, nimuoe kabisa, awe mke wangu wa ndani. Haimaanishi hali ya kwamba kama hata kama anasoma shule kusema tusionane au tusizungumze au tusiendelee na uhusiano wetu mimi na yeye, hapana. Unaona?
Okay.
Na sina malengo ya kuwa nimharibie masomo, hapana. Malengo yangu ni mazuri. Akimaliza tuoane. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya kuja kusema kwamba hajamaliza alafu tufanyeje? Tusiote kimahusiano au tusitishe.
Okay, sawa. Labda nikuombe kitu kimoja. Wewe unampenda huyu. Labda nikuulize na wewe pia. Unatambua madhara ya kusoma ukiwa na mpenzi?
Tambua.
Wow. Kitu kimoja tu ambacho ninaweza nikakisema hapa ni kwamba mpaka sasa hivi huyu hayo madhara ambayo tunayazungumzia yameshamkuta.
Sina uhakika.
Huna uhakika kwa sababu wewe umfuatilii kwa chochote. Huyu mpaka sasa hivi masomo yake ameshakuwa ni mtu wa kufeli. Lakini pia kitu cha msingi kingine ni kwamba hata nyumbani hajihusishi na kazi zozote. Ameshakuwa ni mtu mwenye kiburi. Ameshakuwa ni mtu mwenye dharau. Na baada ya kufuatilia nikagundua ya kwamba ni baada tu ya kuingia kwenye mahusiano na wewe. Brother, nikuombe kitu kimoja. Hebu tumuache shetani apite. Then achana na mdogo wangu. Muache mdogo wangu asome. Sandra,
Naam.
achana na huyu. Ninaongea mkiwa pamoja. Wow. Umecheka.
Cheka lazima nicheke kwa sababu jambo la kusikitisha.
Kitu cha msingi ni kwamba nisikuone. Haijalishi nyumbani wanakukubali. Haijalishi ni kitu gani ambacho unatumia. Wewe ndiye mwanaume. Nitadili na wewe. Na usitafute kuona upande wangu wa pili. Achana na mdogo wangu asome.
Fanya ufanyavyo, siachani naye wala hakuna kinachobadilika.
Wow.
Nazidi kuongezea upendo na hapa bado.
Basi iko hivi. Umekuwa.
Kwani wewe huoni kama nimekuwa?
Umeweza. Mimi nimemaliza. Ila achana na mdogo wangu. Precaution.
Sikiliza. Kuheshimu sana, naye namheshimu. Ila kwa jambo hili siwezi kuachana naye.
Unamheshimu?
Sana mno.
Unamheshimu kivipi?
Kwa hili sikubaliani nalo.
Unamheshimu kivipi? Unamheshimu kivipi?
Mheshimu kivipi?
Unamheshimu kivipi?
Kama mke wangu.
Huoni maendeleo yake yakibadilika, then unasema unamheshimu kivipi? Sasa iko hivi. Basi wewe kama ni mwanaume, hebu endelea kupambana na hili swala.
Basi poa, haina noma.
Okay? Sasa. Uhakika.
Sana.
Let's fight. Tuone nani mshindi.
Haina noma.
Basi fresh.
Tutaona.
Niko huku naendelea na majukumu mengine.
Poa poa, haina noma.
Wewe mimi uhusu
Ndio.
Tulia kwanza basi na wewe.
Tulia hapo hapo.
Unasemaje?
Mmeongea, nimewasikiliza, sasa hivi ni zamu yangu. Umesikia alichokisema kaka?
Kwa una maana?
Tena naona bishana naye tu. Kakaangu huyu. Wewe umemsikia kaka alichokisema?
Of course imesikia.
Sasa nakwambia hivi, mimi namheshimu sana kakaangu. Sasa hivi naungana na kakaangu. Sasa hivi unisubiri, nasema kabisa, unisubiri nimalize masomo yangu. Alafu zeni utanioa. Hata kama ni mama mwenyewe nitamwambia.
Fanya ufanyavyo, hakuna kinachobadilika. Na hapa ndo kwanza kabisa.
Nasema mama nitamwambia. Mama akiniuliza huko unasoma, ndio. Kumbe niko zangu busy na chati na wewe. Wewe mwenyewe unajua. Sasa hivi mimi mwenyewe najiona kabisa na feli. Sasa ndo nikwambie yeye ajui, lakini wewe.
Ah. Hebu acha utani bana.
Sandra, endelea na majukumu.
Naam. Sawa.
Maamuzi niliyofanya nahisi ni sahihi, wala sijakosea.
Mimi nikupongeze tu, umefanya jambo la maana. Lakini mimi ninachoona kinachotakiwa wewe tu ni kumtunza tu, umjali, asizalilike, umtunze kwa kila kitu chochote tu atakuwa anakitaka kwa uwezo wako, lakini
Unachosema Don ni kina uhakika, kwa sababu anahitaji faraja yangu. Yule mwanamke ameumizwa sana, ameteseka sana, na nafasi hiyo kwangu kaipata, lakini cha ajabu naona yeye kwamba kama haniamini amini, ndio maana nakuwa mkali muda wote, sababu nimetokea kumpenda, yani sijui nikuelezeje.
Lakini mimi nikuulize, ulikuwa unampenda alipokuwa hajaachika au ulimpenda tu kwa sasa hivi ambapo ameachika?
Swali lako lina ukakasi, lakini takujibu tu. Nilikuwa niko katika mipangilio ya kutafuta mwanamke nimuoe niishi naye. Sasa nilivyomuona Misoji na zile tabia, zile sifa ambazo nilikuwa nataka mwanamke wangu anazo, nikaona Misoji anazo, nikaona sina haja kutoka hapa kijijini nikaenda hata kijiji cha pili kutafuta mwanamke, na isitoshe tayari ameshaachana na bwana yake. Kwa hiyo nikaona nafasi adimu niitumie.
Mimi najua naona kwamba umefanya tu jambo la maana. Msoji ana maumivu kwa sasa, inabidi wewe ndio umfute hayo machozi. Usimwache aumie kwa sana, wewe tu msogelee, ukae naye karibu, unamuuliza chochote ambacho nakitaka, mpe tu. Nadhani nitakupenda sana Msoji.
Ni wazi kweli unalosema, japo sasa hivi anaonekana kama vile ananiogopa, si kama vile anachukia, lakini akinizoea tu kila kitu kitakuwa sawa.
Kuchukia nahisi kwamba si ni siku zake za mwanzo mwanzo, hajakuzoea labda, na kukuzoea we ndio utasababisha kuzoea, na ukishasababisha lazima tu maisha yenu yatakuwa mazuri nahisi.
Sawa sawa. Sawa. Vipi yule mteja?
Yule mteja wa kuku? Niliongea naye jana. Kwanza inabidi tukamuone. Maana niniambia kwamba nataka jogoo wawili.
Jogoo wawili?
Twende tukamuone kama utojali.
Muda huu?
Twende, si ndio tunaongozana huko.
Twende.
Tukamuone.
Mnape?
Mambo.
Poa.
Uko vizuri?
Yeah.
Yumo.
Hayumo.
Yaani nimetoka kwa nikaja kwa ndugu yake, najua nitamkuta hapa.
Sikiza nikwambie shemeji yangu. Sikutegemea kwamba na wewe kati ya watu wasaliti na wewe utakuwepo. Unajua umenishangaza sana.
Kivipi tena yani?
Shemeji yangu wewe sio hivyo. Kweli kabisa, yani wakumuumiza kiasi hicho dadangu.
Wapi sasa? Kuna shida gani? Eh? Kuna shida gani?
Kusema kwamba uelewi chochote. Au.
Sasa ningeanza kukuuliza kuna kitu kingine.
Sikiliza nikwambie shemeji yangu. Unajua ninavyokuangalia yani ni tofauti kabisa nilivyokuwa nafikiria.
Kuna nini?
Wewe ni wa kumuumiza kiasi hicho dadangu, kweli?
Kiaje sasa yani kivipi? Unajua sielewi hapo.
Shemeji yangu, sikiliza nikwambie kitu. Umepoteza bahati kubwa sana kwa dadangu. Dadangu ni mtu mmoja mwenye misimamo. Natoka umetoka umeenda naye kijijini. Dadangu karudi haeleweki. Unaweza ukaamini kwamba hataki hata kukuona, hataki hata kusikia sauti yako.
Ameshakwambia sababu ni nini?
Sababu ni wewe.
Ndiyo, kwa kosa gani sasa? Kama sababu ni mimi, kwa kosa gani sasa nilomfanyia?
Unakumbuka kwamba nimekwambia sikutegemea kuwa na wewe unaweza ukaweza kuwa msaliti.
Wewe umemsaliti dadangu. Na ndo sababu hataki kukuona wala kukusikia.
Eti nimemsaliti.
Mbona cheka? Kwa unafurahia uliyomfanyia, si ndio?
Unanistajabisha yani kuona hivyo unanistajabisha. Hebu kama yumo ndani mimi nipite nizungumze naye. Sasa kwa sababu hichi ndio kilichonileta hapa mimi.
Dada hawezi kukuruhusu kuonana naye wala kukusikia kwa chochote kile. Sikiliza tu nikwambie kitu shemeji yangu. Nafasi ulioichezea umeipoteza nafasi kubwa sana. Dadangu hakutegemea kama unaweza kumfanyia mabaya kama hayo.
Unajua? Shida ni kitu kimoja.
Dadangu sasa hivi haeleweki.
Kama wewe pia na wewe naikuuliza sababu hujui. Mtu tu kaamua kunichukia alizokuambia ni usaliti upi? Si ndio niache kama yumo ndani mimi nipite nizungumze naye eti.
Usaliti nimekwambia, sikiliza basi.
Hebu mimi na wewe tuna ugomvi.
Hakuona lazimisha, hatuna ugomvi.
Kwani wewe sasa wewe mbona unataka kunizuia zuia? Au ndio shemeji?
Umekuja ofisini kwangu kutafuta nini?
Ni kwa sababu napiga simu zangu upokei, natuma message haujibu, shida iko wapi?
Kwa sababu ipi?
Eh?
Utaratibu unaofahamu kwamba nikikuta miss call lazima nitakucheki. Umenielewa? Kumbe unajua shida ni nini mpaka umejileta ofisini kwangu. Nijibu kipi kilichokuleta ofisini kwangu?
Nimekuja kujua sasa sababu inayokusababisha usipokee simu yangu wala kujibu message. Si ndio nitafute sababu nielewe. Eh? Mimi ningekuja hapa bila sababu.
Kumbe sababu unaijua, si ndio?
Kinachokusababisha usipokee simu yangu na kutokujibu message ndio nakitafuta nikisikie kutoka kwako.
Hivyo kweli wewe ni wa kunizalilisha mimi? Kuniona ni mjinga mwanamke ambaye sijielewi, si ndio?
Sasa nimekuzalisha kwa lipi sasa nilichokuzalisha?
Umenidharau, umenishusha heshima yangu na thamani yangu mimi kama Adia. Umenielewa? Hivyo kweli ni wa kunitoa mimi mjini kunipeleka kijijini kwenda kunidharaulisha kwa watu, kunidharau watu. Kumbe una mke na mtoto huko. Aha, unastaajabu, haujui kinachoendelea au unanishangaa kwamba nimeyajuaje? Si ndio?
Yaani ninashangaa hicho unachokizungumza hivi.
Haujui.
Mimi na utimamu wangu wa akili na elimu yako ulionayo kweli mimi nikutoe hapa mjini na kupeleka kijijini kwa hiyo kwenda kukutamsha sehemu ambayo mimi nina mke na mtoto kweli?
Hivyo kweli ni wa kunidharau mimi?
Ah, hilo tu litafakari kweli kabisa.
Ndio kweli, kwa sababu wanaume mnaweza. Ndio maana mimi mapenzi siku zote nilikuwa siwezi kuwekea mkono wa mbele. Umenielewa? Nikaamua kukupenda wewe, kukupa moyo wangu mimi.
Hapana bana, em nisikilize basi, em kaa, em shusha sauti tukae tuzungumze sawa sawa.
Wewe kweli ni wa kuniumiza moyo wangu wewe? Siwezi. Siwezi.
Mimi kule sina mke wala yule sio mke wangu, na kama alikufuata akakwambia kwamba eti ni kadha kadha, mimi sina mahusiano naye, sijui kwa nini kwanza sasa aliingia hapa bila kushauri kudanganya danganya hivi na umekubali. Hivi kweli na elimu yako hadi na elimu yako kweli unaambiwa maneno yale kweli unakubali?
Aha. Maneno ya kweli, kwa sababu yule ni mwanamke mwenzangu, ameumia na mimi nimeumia hivyo hivyo. Umeutumisha mwili wangu, umefanya mwili wangu wote mpaka hivyo kweli ni
Nakuomba tafadhali, nakuomba tafadhali. Tukae tuyazungumze.
Siwezi kuzungumza na wewe. Wewe kwenye moyo wangu tu nikupe taarifa fupi.
Sasa hapo ndipo unapokosea.
Umeniisha kutoka kwenye moyo wangu baba. Haupo tena kwenye moyo wangu, sikutaki kwenye maisha yangu. Na unaona hii ofisi?
Naomba usiseme hivyo.
Ndio hiyo mwanzo na mwisho kufika.
Sawa.
Na nyumbani kwangu mimi kama Adia, ndio hiyo mwanzo na mwisho kufika. Sikutaki. Haiwezekani mimi mke wa kwanza kijijini, mimi Adia ndio mke wa pili. Unanichukulia poa, si ndio?
Kwa ndoa gani nilionayo na yule mama yule?
Kwa ndoa gani ulionayo?
Kwa ndoa gani?
Hivyo hivyo kwa ndoa gani? Hivyo hivyo kwa ndoa gani? Kukupenda wewe mimi ndio unanichukulia hapo, unanifikiriaje mimi? Kwamba mimi ni wa kawaida kawaida, si ndio?
Adia, nisikilize Adia mpenzi wangu. Sasa ujue mimi nakupenda, nakupenda jamani, nakupenda.
Usiniite mpenzi wako.
Sasa sawa.
Usiniite mimi ni mpenzi wako. Umenielewa? Sitaki.
Nakuelewa vizuri.
Usiniite mimi mpenzi wako. Kuanzia leo sikutaki tena. Na utoke kwenye ofisi yangu. Kuna kitu ulichokisahau kwangu. Kuna kitu ulichokisahau kwangu. Na mimi hamna chochote nilichokisahau kwako baba. Unaweza ukatoka tu. Mimi mapenzi yote na mwisho. Siwezi. Unapokupenda wewe unanichukulia mimi poa Adia eh? Hivi unanijua vizuri mimi? Nimekuchukua, nimekuhifadhi kwangu, nikamwona ni mwanaume pekee kwangu, kumbe unakuja kuniletea mimi ujinga. Mimi sio hivyo. Mimi sio hivyo. Nifuatilie vizuri afu utajua mimi nikoje.
Umemaliza kuongea.
Si ndio kwanza ninaanza. Ni hivi, utoke kwa ofisi kwangu na kwangu usije tena. Kama kuna kitu ulichokisahau kwangu niambie.
Nisikilize nikwambie.
Siwezi kukusikiliza.
Unajua, yani kwa elimu ulionayo, alafu unaambiwa maneno ya kijinga kiasi kile na unayakubali, yanapenya kwenye ufahamu wako, yani unayakubali kirahisi pasipo kufanyia uchunguzi.
Ehe.
Sawa sawa.
Na Waswahili wanasema usifanye maamuzi ukiwa na hasira.
Hayo maamuzi nishakaa sana na kutafakari nikafikiria.
Hapana, haujatafakari kwa sababu gani?
Yaani mimi ameshanishinda.
Wewe yule kazungumza mbele yako, hujanisikiliza mimi na hautaki kunisikiliza. Kama ulimpa nafasi yule ya kumsikiliza na maneno aliyokuambia amekuingia kwenye ubongo, kwa nini usinipe mimi nafasi? Kwa sababu wanasema kwamba msema pweke ni mshindi. Kama ulikuwa unataka kujua, ndio unapokosea sasa, ndio unapokosea.
Siwezi.
Kama ulikuwa unataka kujua kweli ni uhakika yule ni mwanamke wangu au si mwanamke wangu.
Jamani, nimeshaongea nishamaliza. Siwezi, utaki kwa masikio yangu, sikutaki.
Basi sawa, sawa, hata kama unitaki, hata kama unitaki, mimi nakutaka, lakini nakwambia nikwambie kitu kimoja sasa.
Sikutaki. Unaongea nini? Ambacho kunisikia mimi?
Hebu ukimaliza hasira njoo tuzungumze.
Siwezi. Siwezi. Mimi katika maisha yangu nilipenda mwanaume mmoja tu ambaye ni wewe. Na umeshatoka kwenye moyo wangu, sikutaki tena.
Poa, hamna neno. Ni sawa. Baki nayo mimi nakupenda.
Nitabaki nao ndio.
Ishi nayo hiyo.
Usiwezi kuishi na wewe. Mwanaume wengine hata wasaminiki. Nyo.
Siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo. Wengi wameumizwa, hawajui wafanye nini, wamebaki kujiuliza chanzo nini. Umehifadhi mambo mengi, umetunza siri nyingi. Siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo. Wengi wameumizwa, hawajui wafanye nini, wamebaki kujiuliza chanzo nini. Umehifadhi mambo mengi, umetunza siri nyingi. Siri ya moyo, tazama siri ya moyo,